Tumerudi kuangalia visa ya kimataifa, na kama nilivyokuambia hapo awali kwamba visa ya kimataifa ina vitu vingi, kikubwa zaidi ni Carabao Cup bwana. Imeendelea kwa siku ya jana, michezo kadhaa imepigwa, tunaona watu wakipasuka kweli kweli, tunaona na wengine wakiutaka ubingwa. Nimefurahi sana, ni vile nilikuwa nimewahi kushusha mic, lakini pointi ya mwisho ambayo alikuwa ameizungumza Julius Kayuza kwamba wapewe kombe lao mapema, sijui anajiamini na kitu gani. Ngoja kwanza tuangalie matokeo, alafu utakuja uniambie mnajiamini na nini mpaka muutake ubingwa wa Carabao bado mapema. Siku ya jana michezo kadhaa ilipigwa Carabao Cup. Brighton alicheza dhidi ya Liverpool, Liverpool akashinda magoli 3-2, huku Aston Villa akipigika 2-1 mbele ya Crystal Palace. Manchester United huyo ambaye anautaka ubingwa alikipiga dhidi ya Leicester City na akashinda magoli 5-2. Newcastle United alicheza dhidi ya Chelsea, Newcastle akashinda magoli 2-0. Preston dhidi ya Arsenal washika mitutu na wenyewe wakashinda magoli 3-0, huku Manchester City mbele ya Tottenham Hotspur anapigwa magoli 2-1. Yo, Julius Kayuza, tunaanza na mnajiamini kitu gani mpaka useme mnautaka ubingwa?
Naam. Tunaanzia wapi kwanza?
Tunaanzia kwenye ushindi wa jana. Maana yake mpaka useme tunautaka ubingwa, ina maana mmeona nuru ndani ya kikosi ambacho kilicheza jana. Hiyo nuru ndio tuambie umeiona katika jicho gani? La kichambuzi lakini sio la kishabiki.
Sasa ndo nakwambia sasa.
Okay.
Bana, yani unajua kusema mimi kwamba tunaotaka ubingwa sio kwamba haimaanishi kwamba United ipo tayari, yani kwamba unajua of course kwa ule ushindi wa jana umeanza kujenga morali kwa baadhi ya wachezaji. Kwa mfano utamwongelea mtu kama wakina nani huyu Victor Lindelof jana alianza, alipata nafasi ya kucheza. Casemiro ambaye katika baada ile game ya Liverpool I think kama sio Spurs, unaona alikuwa anashutumiwa sana la kwamba alihujumu timu, lakini baada ya mechi ya jana unaona kwamba Casemiro alikuwa anacheza vizuri, aliperform, yani in general timu nzima ilikuwa ina perform vizuri. Na kitu cha kufurahisha kwamba mechi inayofuata tunakutana na Spurs, yani kwamba ya Spurs.
Yes, Spurs.
Kwa hiyo ni nafikiri kwamba chini ya Ruud van Nistelrooy United kuna kitu ambacho tayari wameshaanza kimeshaanza
Yani natamani nisikie kwa upande wako Olaisi Ole, kwa jinsi jana walivyocheza Manchester United, maybe kuna mabadiliko yoyote ya kuleta matumaini ndani ya kikosi?
Ubaya ni kwamba yani hapa tunachanganya vitu viwili. United haijakaa sawa, ila morali ya wachezaji. Yani ile kwamba nataka kucheza game, nataka nifunge. Sijui unaelewa vizuri. Alafu ukizingatia pia na opponent ambaye amekwenda kukutana naye. Haya mambo haya Leicester.
Leicester.
Yani haya mambo yote haezi akakaa mbali. Yule Leicester tunayemzungumza kwenye michezo 9 ana alama 9.
Yes.
Yupo nafasi ya 15. Yani wao na United wapo wanakula kwenye sahani moja. Kwa sababu akitoka Leicester hapa anaingia United. Sasa unaweza kuangalia, yani tumekutana na timu ambazo zimbovu. Yule ambaye amekuwa mzuri kidogo mwenzake ndiye akapata matokeo. So mimi si undermine ushindi ambao ameupata. Lakini haiwezi kaa kuondoka kwa Ten Hag jana ikaonekana kwamba ni impact ya Ten Hag kuondoka ndio hichi.
Kuondoka
Ameenda kukutana na timu ambaye kwenye msimamo yani wamepisha, yani kama tuseme kuna mgonjwa alafu kuna mgonjwa zaidi.
zaidi.
Yani huyu anywi uji, huyu analishwa, huyu hawezi kunywa uji mwenyewe, huyu anaweza kunyweshwa uji. Sijui naelewa vizuri. Huo ndio tofauti wa Leicester na Manchester City. Hata kwenye msimamo. Mechi 9 wastani kupata sare kwenye kila mchezo. Then kwa nini ukaseme kwamba Ten Hag ameondoka timu inaanza kupata morale? Yes, sina doubt na hicho ninachokisema, lakini hii impact inaonekana hapa sio kwa sababu ya Ten Hag, ni kwa sababu ya aina opponent ambaye amekwenda kukutana naye. I don't think tuwape United michezo kadhaa, sababu Leicester ambayo
Sio michezo kadhaa. Mimi nadhani mchezo dhidi ya Tottenham ndio tutakwenda kuona Desemba.
Ayos amesema Disemba, hata Chelsea tu. Yaani
yani Chelsea ni weekend hii weekend hii.
Kibonde mwenzie
sasa wewe fikiria Leicester imefungwa magoli 17
mpaka sasa hivi michezo 9.
kwenye michezo 9. Sasa unashangaa kufungwa goli 5 na United.
Lakini alright.
Lakini unajua unasikia ule hiyo Leicester ambayo tunaizungumzia hapa, unaona kwamba ni maji ya unga, lakini katika ligi, kwenye ligi pia nao wameokota point.
Yaani mimi naam. Ndio hao nawataja kwenye ligi na kutaja point hizi.
Wameokota point yani.
Kwenye ligi ana alama 9 kwenye michezo 9. Wastani kutoka sare kwenye kila mchezo.
Ndio.
Ameruhusu magoli 17 kwenye michezo 9. Maana yake wastani kufunga magoli mawili mawili kwenye kila mchezo. Sio, unanielewa?
Akitoka Leicester hapa mwenye alama 9 anafuata United mwenye alama 11 nafasi ya 14. Kwa hizo timu zimeenda kukutana timu mbovu msimu huu. Kwa yule ambaye amekuwa bora zaidi ndiye amekwenda kupata matokeo. Yaani kama tunavyotemu sasa hivi tulivyokuwa tunazungumzia mechi ya Singida Black Stars dhidi ya Young Africans, tukasema zimekwenda kukutana timu bora kwa sababu ya aina position ama aina matokeo ambayo amepata kwenye current situation ya michezo ambayo imepita. Ndivyo ambavyo tuna timu United na Leicester kwamba hizi timu ni timu mbovu ambazo zipo katika hatari mbaya kwenye msimamo wa ligi na hazijatofautiana. Yeye ana alama 9, ana alama 11. Kwa hiyo United kupata matokeo mbele ya Leicester, yaani haimaanishi kwamba amepata matokeo kwa sababu Ten Hag ameondoka. Cha kwanza kabisa.
Mimi naweza nikakubaliana na kitu kimoja. Unajua kuna ile wachezaji ambapo wachezaji wanakosa imani.
Yes, yani wakasema morali, yes, ile morali ya wachezaji, yes. Ile ni morali tu kwamba tumeshinda kwa sababu ya morali. Lakini sio kwamba timu imejipata. Morali ipo, timu bado.
Timu bado.
Morali imejipata. So taarifa sio kwamba eti oh bana Ten Hag, hapana. Bado United wanataka kujitafuta. Bado wanataka kutengeneza timu. United wana matatizo mengi sana.
Wana matatizo mengi. Turudi kwa Arsenal.
The Gunners.
Wenyewe wamejipata.
Arsenal, kwani hata ukiangalia mechi ya jana wachezaji ambao wanaanza first half kwenye first 11 ya Arsenal uliwaona wangapi wameanza?
Yaani wenyewe hawana shida ndogo ndogo ndogo.
Si ndio? Tazama tu kile kikosi ambacho kimecheza na Preston, si ndio? Ile mechi unamuona mchezaji ambaye amekwenda kuanza kwenye kikosi cha kwanza ambaye anaanzaga. Unaweza kusema maybe Martinelli ambaye kwa sababu alikuwepo jana, si ndio? Unaona jana ndio mchezo wa kwanza Zinchenko baada ya kupona majeruhi amerejea kwenye kikosi. Tunamtaja Mikel Merino ambaye pia alianza siku ya jana ambaye mara kadhaa sasa tunamuona anaingia kwenye kikosi. Lakini wachezaji wengine, asilimia kubwa ya wachezaji wengine Gabriel Jesus, Sterling, tunaona akina Jorginho, akina Nwaneri, akina Kiwior, Saliba ameanza kwa sababu anajulikana hawezi kwenda kucheza michezo ya Premier League. Kwa hiyo inabidi apumzishe wachezaji wengine juu ya Timber. Kwa wachezaji watatu tu ambao wamekwenda kuanza kwenye mchezo wa jana na wakapata matokeo, na Havertz ambaye aliingia kipindi cha pili na akaanza kuscore. Kwa Arsenal, yani kuna timu ya haya mashindano
Timu ya ligi kuu.
alafu kuna timu ya ligi kuu. Sasa
Alafu kuna timu ya UEFA.
timu ya ligi kuu na UEFA ni moja. Sasa inategemea pia na mpinzani anayekuja. Yaani sio tu kwamba haya mashindano atacheza hawa watoto. Inategemea pia na opponent ambayo tunakwenda kukutana. Mathalan unakwenda kukutana na opponent kama Spurs. Spurs ndio tunashiriki mashindano madogo ama mashindano ya daraja la kati. Lakini opponent sio daraja la kati, opponent ni mizani sawa na sisi. Kwa hiyo lazima tuwape dozi kulingana na
Kwa mfano sasa mchezo wa ligi kuu mnakutana na Leicester, kitacheza kikosi cha jana au ile raundi ya pili.
Leicester nishampasua huyu. Raundi ya pili. Sasa nategemea nataka nini? Kwa sababu sasa amekuja na Leicester.
Na weekend ijayo Jumanne, Jumatano, Arsenal inashuka dimbani dhidi ya Inter Milan.
Sasa si UEFA.
Inter Milan UEFA
Sasa yani mimi alafu katika vitu ambavyo si viwazi ni UEFA Champions League.
ni UEFA.
Yani kule mimi napiga tu. Yani ninachokiwaza sasa hivi hapa mbele yangu ni mchezo wa Newcastle. Kwa sababu unajua Newcastle hajawahi kuwa wabovu kiasi hiko. Yani once unapokutana na hizi big teams kama Manchester City, Arsenal, Liverpool, mechi sio nyepesi hata kidogo. Yani nakumbuka na unafahamu Arsenal anakwenda ugenini kucheza pale kwenye dimba la Goodison Park. Yani ni dimba ambalo limekuwa gumu sana kwa Arsenal na timu zingine. So taarifa kwanza kabla sijaanza kumwaza International Milan, lazima ni